Karibu sana.
Basi na tuombe. Mfalme wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru Baba. Asante Baba kwa ulinzi wako. Kwa wakazi wote wa Tartar na kabidhi mkononi mwako Baba. Utuongoze Baba na uwape watu wako masikio ya kusikiza neno lako Baba, kwa sababu Baba umetutuma hapa ili tueneze ujumbe wako Baba. Kwa hayo machache nimeomba kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwenye rehema. Yaani anasema kwamba yeye ni Rahmani Rahima. Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema, anayetubariki, anayetujali. Mungu wetu ambaye afurahi kifo cha mtu anaitwa mtenda dhambi. Hicho ndio neno ambalo namshukuru Mungu kwayo. Anasema kwamba iko siku inakuja, na siku hiyo ni siku ya hukumu, ambapo kila mwanadamu atasimama mbele ya kiti cha hukumu, kila mmoja ahukumiwe kulingana na matendo yake. Hautahukumiwa kwa kitu ambacho haukulisikia wala kitu ambacho haukukiona. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ana provide, yani analeta kila opportunity ya kila mtu apate kukuja na kupata uwazi wa maneno hayo. Wacha Mwenyezi Mungu atukuzwe kwa hiyo na asifiwe milele, maana maneno ambayo yamesema hapa yamesema maneno yaliyo ya kweli kabisa, yani kweli kweli kweli, yamenenwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na nashukuru sana kwa mwalimu aliyepita kwamba alithibitisha, alisema let us hear from the horse's mouth. Wacha tusikie sasa katika kinywa cha horse mwenyewe aseme. Tumesikia kwa padri, tumesikia kwa karino, tumesikia kwa kanisa la makutano kwamba walihalifu sheria za Mwenyezi Mungu. Oh, ndugu zangu, natamani kwamba ningekuwa na tarumbeta, ningepuliza haya maneno yote yaingie katika akilini mwako ili upate kuamua. Jambo ambalo lilistua ni wakati ambapo walisoma sheria za Mwenyezi Mungu katika katekisimu ya Kikatoliki na pia katika katekisimu ya Lutheran. Walimeonyesha kwamba wametoa sheria ya pili. Nikabaki kushangaa ni kwa nini sheria ya pili hakuna? Kwani sheria ya pili inasema nini?
Sheria ya pili.
Sheria ya pili inasema nini?
Kitabu cha Kutoka 20 fungu la 4.
Inasema nini? Sheria, hebu sikia sheria ya pili ambayo alikataa alitoa. Inasema nini?
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Inasema usijifanyie sanamu ya kufanya nini?
Ya kuchonga.
Hebu rudia tena.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote, kilicho juu mbinguni,
wala mfano kitu chochote kilicho juu mbinguni, kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya jua.
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Ndio.
Ajabu sana. Alafu nikastuka, mimi nilisomeka shule ya Kikatoliki inaitwa St. Komboni.
Ndio.
Alafu sasa mimi tulikuwa nalazimishwa kwenda kanisa, maana sikuwa napenda kwenda kanisa wakati hiyo.
Ndio.
Bado nilikuwa najiita bad boy. Bado nilikuwa naitwa gangster boy hiyo time. Lakini nikakuja kukutana na ukweli. Sasa nilipokuwa nikiingia katika kanisa hilo, walikuwa wanatuambia ukiingia unasujudu, yani nimeona watu wengi sana wanapoingia ndani wanasujudu kisha wanaingia ndani. Alafu mimi hii innocent sijui chochote, mimi nakuja napiga kwa sababu watu wengine wanafanya, sio? Na inama naingia ndani. Lakini kilichonistua zaidi nilipoangalia pale mbele nikaona kuna sanamu. Kuna Biblia na kuna sanamu. Hiyo sanamu wanasema ni mfano wa Yesu. Lakini hapo mbele inatuambia nini? Kwa sheria inasema nini?
Kwa sheria Sanamu ya kuchonga
Usijifanyie nini? Wala kitu ambacho kiko wapi?
Juu mbinguni.
Yesu ako wapi?
Ako mbinguni.
Yesu ako wapi?
Mbinguni.
Yesu ako mbinguni.
Ndio.
Sheria imekataza, si ndio?
Ndio.
Lakini tunaona sanamu ya Yesu wapi?
Kanisani.
Kanisani pale mbele.
Ndio.
Ndio reason walitoa.
Ndio.
Wanafikiri walikuwa wajinga.
Hawako wajinga.
Wanafikiri walikuwa wajinga?
Hakuna.
Walijua kenye wanafanya.
Wajua wanafanya.
Alafu pia tukaenda mahali fulani hivi kwa kona, kuna wakati sijui tulikuwa tunazunguka nini, sielewi sana.
Ndio. Ndio.
Tukaenda tukapata kitu imeundwa kama pango, alafu kuna sanamu ya Maria hapo ndani.
Ndio. Ndio, ndio.
Hey, ameunda Maria. Hata mimi anasema mimi napenda kuchora sana, mimi ni mchoraji.
Ndio.
Alafu mimi napenda art sana.
Ndio.
Nilikuwa nashangaa, ai, hawa watu wamechonga ile Maria kweli.
Ndio, ndio.
Wow, wamechonga vizuri.
Ukachora yako pia.
Alafu sasa mimi ni mchoraji kama kawaida chora.
Ndio.
Sikiliza sasa.
Ndio.
Hapo amesema wala kitu ambacho kinapatikana wapi?
Chini duniani.
Chini duniani, si ndio?
Ndio, ndio.
Maria yuko wapi?
Chini.
Alikufa hapo wapi?
Chini duniani.
Hapo chini, sio?
Ndio, ndio.
Na tunaona sanamu ya nani?
Ya Maria.
Pale, sio?
Ndio.
Ina maana hao kwa wajinga walijua kitu wanachofanya, si ndio?
Wanajua chenye wanafanya.
Hebu nisomee kitabu cha Yohana 3:5.
Kitabu cha Yohana
Kitabu cha Yohana 3:5 inasema nini?
3:5. Neno la Mungu linasema hii.
Inasema Yesu akajibu Nikodemo, amini amini nakwambia,
Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipobatizwa kwa maji na Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Rudia.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
yaani insho tunaambiwa kwamba mtu asipobatizwa, mtu asipofanya nini?
Asipobatizwa
Mtu asipobatizwa hawezi kufanya nini?
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio.
Na jinsi gani sasa tunapaswa kubatizwa? Tunapobatizwa ni tunastahili kufanya aje ubatizo? Hebu niende katika hicho kitabu cha Warumi, Warumi 6.
Warumi 6 fungu la ngapi?
Warumi ni 6 fungu ni kuanzia 3.
Fungu la 3.
Tuone jinsi ambavyo unastahili kufanya ubatizo.
Neno la Mungu linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo,
Neno la Mungu linasema, hamfahamu ya kuwa sisi tulibatizwa katika Kristo,
tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake,
katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Kumbe kubatizwa wetu ni kubatizwa na Kristo katika mauti yake. Soma 4.
Basi tulizikwa pamoja naye
Basi tulizikwa na Kristo kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wake, vivyo hivyo
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wake, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
tuenende namna hiyo.
Ndiyo.
Yaani ubatizo inamaanisha unazikwa na Kristo na kisha unafufuliwa na nani?
Na Kristo.
Good.
Ndiyo.
Kwamba inamaanisha kwamba sisi tulizikwa na Kristo. Yaani kuna dhana, kuna kitu hapo cha kuzika, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Kwamba tunazika utu wetu wa kitambo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Alafu tukizika tunafufuliwa upya.
Ndiyo. Ndiyo.
Inamaanisha hiyo ndio ubatizo ambao unastahili kubatizwa.
Kubatizwa nayo.
Yaani unazikwa alafu unafufuka.
Alafu unafufuka. Ndiyo.
Hilo ndio tendo, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Hebu nionyeshe, hebu tena katika kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 8.
Matendo ya Mitume 8 fungu la ngapi?
Matendo ya Mitume 8. Fungu la 8.
Fungu la 8 neno la Mungu linasema
Anza 37.
8:37.
8:37.
37.
Aha.
Neno la Mungu linasema,
Linasema,
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote,
Filipo akasema, kumbe kuna kuamini hapo kwanza.
Ndiyo.
Lazima uamini. Aha.
Inawezekana.
Inawezekana.
Akajibu, akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu, akanena, naamini ya kwamba mwana wa Mungu. Alafu akasema nini?
39.
39.
Akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, wakatelemka wote majini, majini, Filipo na yule towashi, yule towashi, naye akambatiza.
Akaamuru gari lisimame, wakatelemuka wote wawili wapi? Wakatelemuka wapi? Aha. Filipo na nani? Filipo na yule toashi, naye akambatiza. Kumbe unatelemuka wakati wa nini?
Wakati unabatizwa unatelemka majini.
Unatelemuka majini, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16.
3:16.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Neno la Mungu linasema Yesu alipokwisha kubatizwa,
naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfumukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
akatoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu. Asante, achia hapo.
Asante.
Tunaona kwamba Filipo na towashi wanateremka wapi?
Majini, anatoka majini
Tunaona Yesu anatoka wapi? Yaani ubatizo ni kuzikwa na kufufuka na nani?
na Yesu Kristo.
Yaani ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo, kwa maana unafanya nini? Unaenda mtoni, alafu sasa ishara ni kwamba zikwa, si ndio?
Ndio, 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 kwa maji ndani, ukuje juu.
Zikwa wapi? Kwa mchanga ya maji, si ndio? Kwa maji, alafu fanya nini? Kuja juu, si ndio? Na Biblia inasema usipozaliwa kwa mara ya pili hautaona ufalme wa Mungu.
Ndio, ndio, hautaona ufalme wa mbinguni. Ndio, ndio,
Lakini kuna watu na ujanja, watu na nini?
wamekuja na ujanja,
Wanalivu sheria ya Yesu mwenyewe ya ubatizo.
wakasema hakuna haja uende mtoni, enda chota na kikombe ukuje.
Eti usiende mtoni, wewe kuja tu na maji kwa bakuli ama kwa kikombe, nyunyizia tu mtu kwa kichwa na ubadilishe jina.
Ndio, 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 na ubadilishe, unapewa jina ingine.
Kama alikuwa anaitwa Simba, ite fisi sasa.
Ndio, ndio, unaleta fisi.
Oh, hatari sana.
Hatari sana, ati utakuwa umebatizwa,
Yaani mtu ako hapo very confident anasema kwamba nilibatizwa.
ati ulibatizwa, ati nilimwagiwa maji kwa kikombe kwa kichwa,
Unauliza ulibatizwa lini? Eti nini? Si nilienda tu nikainama wakanimwagia kamaji hapo.
kwa kichwa.
Hiyo si ubatizo, hiyo ni cha mama.
Huo si ubatizo. Ndio, ndio,
Inafanyika wapi? Huko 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 kwa kanisa Katoliki ambaye ni mama.
huko kwa kanisa ya Catholic. Ndio, ndio,
Alafu kuna kanisa nyingine inafanya hivyo ambaye ni msichana yake, ambaye ni kanisa gani?
ndio, ndio, Lutheran.
Lutheran.
Ndio, alitoka
Lutheran alitoa wapi? Kwa mama. Na tunajifunza kuhusu nani?
kuhusu mama kahaba.
Mwanamke kanisa kahaba.
Ndio,
Kama kuna shida nayo ndio hii.
ndio hii kitabu.
Kuja hatusemi tu hoja bure.
Ndio, ndio,
Kuja tuangalie hapa. Yaani unabatizwa ubatizo wa cha mama ni kama venye sisi tulikuwa tunapika ugali kitambo, unamwagia tema mate chini, koroga, weka kwa kipekee, haya tukule.
ndio,
Cha mama hiyo sio?
ndio, ndio, ni mchanga.
Yaani hiyo sio ugali, ni mchanga. Alafu mtu anamwagia maji hapa, anaambia nenda umebatizwa katika jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio,
Cha mama hiyo. Sasa tumeona mtoto wa kwanza anaitwa Lutheran, si ndio?
ndio, ndio,
Anabatizwa kama venye mama yake anafanya nini?
anabatiza
Ndio maana anaitwa mama ya nani?
mama wa makahaba.
Ameacha mume wake akaenda akashikana na nani?
Ndio, na kahaba.
Na mama yake.
Ndio, ndio, ndio,
Anafanya kama mama yake. Wewe ni mtoto ya huyo, inachopaswa ni toka huko.
ndio, Ezekieli.
Hatari sana. Tuendelee.
Ndio,
Kuna kitu inaitwa hali ya wafu.
hali ya wafu.
Hali ya wafu, mtu anakufa.
Ndio, ndio,
Anakufa anaenda wapi? Anakufa anaenda wapi? Hebu tusome kitabu hicho cha
kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri. Mhubiri 9.
Acha nifike mwalimu wangu.
Mhubiri 9.
Kitabu cha Mhubiri 9 fungu la ngapi?
Mhubiri 9. 9 fungu la 5.
Fungu la 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Linasema kwa sababu walio hai wanajua wanafanya nini?
watakufa,
Watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote, neno lolote.
Lakini wafu hawajui nini? Hawajui neno lolote.
Ndio,
Good. Yaani mwenye ako hai anajua atakufa.
ndio,
Lakini yule ambaye hajakufa
hajui chochote. Mwenye amekufa hajui, mwenye
mwenye ako hai anajua atakufa, si ndio?
ndiye atakufa, hajui lolote.
Lakini aliyekufa hajui neno lolote. Mpaka wakati gani?
Ndio, ndio.
Hebu nisomee Yohana 6:54.
Yohana 6.
54.
Acha nifike mwalimu wangu.
Sisi tunataka kuchimba hao watoto ya huyu mama kahaba ni nani? Ndio usikae kae kwa unacheka wameingilia Katoliki. Na kumbe ni msichana wake namba 2.
6
Tena
6 hamsini na ngapi?
6:55.
55 inasema hivi,
Biblia inahubiri hii,
kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
Kwa maana mwili wa Yesu ni chakula cha kweli na damu ya Yesu.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Endelea.
Ya 56.
54 maliza.
Nilianzia 55.
Anzia 54.
Acha nianze na 54. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele,
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Eti nani?
Na Yesu atamfufua siku ya mwisho.
Watu wanafufuliwa siku gani?
Siku ya mwisho.
Kumbe kuna ufufuo siku ya mwisho, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Mtu anakufa anaenda chini, ajui neno lolote mpaka wakati Yesu atamfufua siku ya mwisho, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Biblia imesema haijasema?
Imesema.
Imesema haijasema?
Imesema.
Lakini kuna watu wanaambiwa wewe leo ukikufa tunakupeleka mahali, unaenda mahali hata
Purgatory.
pagatoria, yaani ukaekae huko upitie mchujo kwa ajili ya dhambi zako, alafu baada ya muda kidogo wanakupika transfer to heaven.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Yaani wanajaribu kusema hivi, mtu hakufi, si ndio?
ndiyo.
Unakumbuka Adamu aliambiwa nani?
Utakufa,
Ukikula ili tunda hakika utakufa.
utakufa,
Shetani akaja akasema nini? Hakika hautakufa.
utakufa.
Ili afanye neno lake liwe ukweli, ni kukuambia kwamba wewe haukufi, unapigwa transfer direct mbinguni ama jehanamu direct.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Na tunafunzwa kwa makanisa, na ndio maana mtu akikufa anaambia